Kuna moja ya ujumbe hapa ambao ameuandika Vido baada ya kupatwa na msiba huu wa rafiki yake, ndugu yake, mfanyakazi mwenzake, mwanafamilia mwenzake Zuchelo, mpiga picha maarufu kabisa, mpiga picha wa Millard Ayo ambaye amefariki asubuhi alfajiri ya leo kwa kugongwa na gari akiwa kwenye bodaboda. Baada ya msiba huu mkubwa, Vido amekuja kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ujumbe ambao una uchungu na masikitiko ndani yake. Vido ameandika ujumbe huu baada ya kuposti picha hiyo ambayo naitazama hapo, picha akiwa pamoja na mwanafamilia mwenzake ambaye kwa sasa ameshatutoka, Zuchelo. Vido amekuja akaanza kwa kusema kwamba nimekuona umelala mwanangu, na kubeba huongei tena. Akaweka emoji za kulia. Da, nimewaambia wakucheki tena, labda bado uko hai, wanasema umeenda. Akaweka emoji ya kulia. Umelala chini masaa 4, mwili wako unanyeshewa, tunahangaika, askari wanaitwa wanasema gari haina mafuta. Da, akaweka emoji ya kulia. Rest in peace Zuchelo. Akamalizia kwa emoji ya kushukuru, akaweka emoji za kulia. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Vido baada ya kutokwa na rafiki yake, ndugu yake, mwanafamilia mwenzake, mfanyakazi mwenzake Zuchelo, mpiga picha wa Millard Ayo ambaye ametutoka alfajiri ya leo. Moja kati ya ujumbe ambao kiujumbe unazungumziwa sana, ni matukio ambayo yanazungumziwa sana. Kwa nini askari wanadai walikuwa hawana mafuta au ilikuweje mpaka wakatoa majibu hayo? Mimi na wewe hatuwezi tukafahamu mpaka waje wao walitolee ufafanuzi jambo hilo. Lakini baadhi ya mastaa hapa na watu mbalimbali wameweza kuwapa pole familia ya Millard Ayo, wameweza kumpa pole Vido kwa kuondokewa na mpendwa wake. Lakini huyu hapa akaja akaandika, huyu ni Esha, alikuja akasema kwamba siku zetu zinahesabika, tuko karibu na kifo, sema dunia inatusahaulisha, inna lillahi wa inna ilaihi, lakini pole sana ndugu yangu, akaweka emoji za kulia. Lakini Mario akaja akasema pole sana Vido. Bidazen akaja akasema da Zukiot, pole sana Vido, my rest in peace. Lakini DJ LB alikuja pole sana mwanangu. Juma Jux pole sana my blaz. Akaja Alama Masanja, yeye aliweka emoji ya makopakopa ambayo yamepasuka. Lakini Jacqueline Olpapa alisema pole Vido, pole jamani. Lakini John Makina alikuja akasema kwamba pole sana Charlie. Lakini huyu hapa akaja akasema pole sana mdogo wangu, rest in peace rafiki yangu, pole sana. Lakini Mungu wangu Vido Vidoxi, nimekaa, pole sana ndugu yangu. Lakini DJ Omi akaja pole sana, da pole sana master. Lakini huyu hapa akaja akasema noma sana, pole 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 pole. Lakini rest in peace Zu, lakini pole sana. Huyu akaja akasema pole sana Vido Zuchu, pole sana. Lakini Juma Lokole aliweka emoji za kulia, Mungu wangu. Lakini Ali alikuja akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Kidunda online, pole sana. Watu baadhi ya watu wamemtakia pole ambao wameweza kuona ujumbe huu. Na sisi kwa kuondokewa na mwanafamilia mwenzetu tunaungana na familia ya Millard Ayo kuwatakia pole waombolezaji wote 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 ambao watahusika kwenye msiba huu. Tunapongeza bodaboda kwa kitendo ambacho wamekifanya. Nafikiri kuna video ambayo ina trendi sana, video ambayo inaonyesha bodaboda wakifunga barabara ili kuhakikisha mwili wa mpiga picha maarufu huyu unatoka pale. Ni jambo la kuwapongeza kweli kweli.